61:9.
Hiyo ni dini ambayo haikupi uzima. Ukifuata ni vizuri uamue kumfuata Yesu Kristo, lakini ukiendelea kufuata dini hii ni kushindana tu, kuonyeshana ubabe. Soma mwalimu.
Inasema yeye ndiye aliyemtuma aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kuifanya ushinde dini zote.
Ndio. Sawa. Ehe. Kwa hivyo hii ni dini ambayo imekuja kushindana tu, yaani ni vile kama unavyoona Manchester Arsenal, sijui ile nyingine inaitwa namna gani. Ni dini ambayo imekuja kushindana tu, lakini sio dini ambayo inapatia watu uzima. Hata mtume wake, hata nabii wake wa hiyo dini bado hajatumwa na Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu, 4:79 Qur'ani,
4:79 ndani ya Qur'an.
ndio joto linaanza hivyo taratibu.
Nimekuona. Inasema hivi,
Huyo mtume wao ama nabii wa hiyo dini, maana amekuja kushindana, sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Soma mwalimu.
wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe.
Alafu sawa
Umefanya mambo hatari yakakufikia hayo, nasi
sawa, pointi ndio hiyo. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
tumekupeleka Muhammad kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha
Katika andiko hilo Muhammad hajatumwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni shahidi tu anapoangalia nasi wanapomtuma Muhammad kwa watu kuwa mtume. Kama vile leo mtu yeyote anaweza akaamua kuwa mwizi, akaamua atoke akuwe mwizi. Wakati anaenda kuiba, ananyang'anya, anapiga watu ngeta, Mungu hajamtuma. Mungu ni shahidi tu, anaangalia. Oh, wewe unafanya hivi, basi mnangojeana siku ya kiyama mkuje kuangaliana, kujua mbivu na mbichi. Kwa hivyo Muhammad hajatumwa na Mwenyezi Mungu, ni nabii ndiyo mwalimu wangu, na ni vizuri watu waelewe.
Kabisa.
Maana nikisimama hapa leo hii niseme Muhammad si nabii, niseme Muhammad si mtume, mimi nitakuwa mrongo, nitakuwa nimempinga mpaka Mwenyezi Mungu. Kwa nini? 14:14 kitabu cha Yeremia 14:14 Yeremia. Yaani Muhammad ni nabii ndiyo, Muhammad ni mtume. Kama vile leo hii mwalimu wangu, kuna manabii wengi wametokea Kenya hii, kuna mitume wengi wametokea Kenya hii.
Naam. Ehe. Naam.
Akina Kanyari ni nabii, Owuor ni nabii, Ng'ang'a ni nabii.
Ehe. Kabisa. Ndiyo.
Hata saa hii kuna mtu anafikiria kuanzisha kanisa lake ajiite nabii, lakini swali ni je, Mungu amemtuma mtu huyo?
Sawa.
Soma andiko.
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii
Ndiyo, Mungu anawaita, anasema hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
kama akina Owuor na akina Kanyari wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru, wanakupeni wala sikusema nao.
Mungu anasema mimi wala sawa.
Wanawapeni unabii wa maneno, maono ya uongo.
Mungu anasema wanaopeni unabii wa maneno ya uongo. Juzi wakati kumekuwa na kiangazi Kenya hii mwalimu, akainuka bwana mmoja wa mandevu anaitwa Owuor, ni nabii.
Ehe.
Hapa tunataja kwa jina kabisa.
Kabisa.
Tulisema ujumbe usi wa watu waoga na wanyonge. Akasimama akasema, kwa sababu Kenya hii imepatwa na janga la kuwa na jua kali, ni kwa sababu Wakenya wamemtukana na wamekataa kumkubali kama nabii wa Mungu. Unaona vile mambo yanaenda. Aliposema hivyo, Mungu akajua wewe na wewe ni mrongo. Usiku huo mvua ikanyesha. Kesho yake akakimbia akasema, niliongea na Mungu nikawasamehe tu, lakini siku nyingine mkijaribu mtaona cha mtema kuni. Sasa wewe unaona nabii wakarubandika tu. Juzi mwalimu, kumetokea katika Northeastern, kumetokea wanzige locust.
Ehe.
Owuor anakuja kutangaza juzi kwamba alitabiri last year mwezi wa 4, mbona hatukuona? Na watu wanafuata. Ndio Mungu anasema hawa manabii si kuwatuma, yaani Owuor, Kanyari, Muhammad ni kitu kimoja. Andiko lake la 16, soma mwalimu. Mahali ulikuwa Yeremia.
Wapi?
Yeremia 14 piga aya 16.
Yeremia 14:16. Biblia Takatifu inasema hivi, Na watu wao waliopewa unabii na hao
Inasema namna gani? Na watu hao, yaani watu ambao watafuata Owuor, watu ambao watafuata Owuor, watu ambao watafuata Kanyari, watu watafuata Muhammad, Mungu anasema watatupwa nje,
watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu.
bimaana katika ufalme wa mbinguni hawatakuwepo. Kwa sababu gani? Hawakufuata ushauri wa Mwenyezi Mungu, wakafuata ushauri wa wanabii wengine. Kanyari alisema nimeonyesha na Mwenyezi Mungu. Tutawekea kwa video hapa jioni waone mwalimu. Alisema Mungu amenionyesha ukipanda mbegu ya 310 Maisha yako yatakuwa tofauti. Mungu alimuonyesha wapi? Mwingine akatokea pale anaitwa Wahome akasema unalipa 1000 akuangalie katika vitabu vya mbinguni kama jina lako lipo. Hao ni matapeli na ni waongo. Kwa hivyo hata yule ambaye atafuata watu kama hao, Mungu anasema watapotea wote pamoja. Na ndio tulikuwa tunaangalia hata Muhammad hajakosa, ako hapo mwalimu wangu.
Kabisa.
Na ndio sababu anawaambia Waislamu hivi 10 104.
10 104.
102 zamani.
102 mwalimu wangu.
10 102.
Ndani ya Qur'ani, kitabu kinachotakaswa na midomo ya wanadamu.
Kitabu cha Qur'ani.
Inasema hivi katika Suratul Yunus.
Ndio. Suratul Yunus, yani sura ya Yona.
Inasema basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio. Sawa. Soma.
Sema Muhammadi, basi
Sema. Anawaambia watu basi, anawaambia watu ngojeni, mimi pia katika.
ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Kwa hivyo yeye anasubiri wembe ni ule ule mwalimu. Unakata huku utamkata pia na yeye. Kwa hivyo haponi, soma tanibi yake.
Tanbii inasema hivi, ukimwona mwenzio akinyolewa
Ndio. Muhammad anashauri Muislamu yeyote, ukiona mwenzio ananyolewa,
kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi kitie maji upesi kichwa chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
sawa, basi kwa nini? Kwa hivyo yeye pia anangojea, ako kwa kinyozi, ako kwa laini mwalimu. Sasa huyo utakuwa unamfuata wa aina gani? Atakusaidia na nini? Somo hili tutakuwa na upana wake siku ya kesho.
Naam.
Tutaangalia kwa nini hastahili kufuatwa, japo kuwa ni nabii, japo kuwa ni mtume, lakini hajatumwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu unaona mwalimu, wacha nipasue mbarika.
Pasua.
Tunangoja kesho. Soma 23:23 kitabu cha Hesabu.
Hesabu 23:23.
Ndio sababu unaona ni nabii ndio, ni mtume ndio, lakini hajatumwa na Mwenyezi Mungu.
Aya 23:23 kitabu cha Hesabu.
Hiyo ndio point, soma.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, hawala hapana uganga juu ya Israeli.
Sawa. Ehe. Wala. Kwa hivyo maandiko yanasema kwa watumishi wa Mungu hakuna uganga, hakuna uchawi kwao. Sasa kama hakuna uchawi, wewe ukisema kwamba itapata kila mtu, si uthubutu leo mroge Bwana Yesu Kristo uone vile utafanyiwa.
Thubutu.
Mroge Yesu leo uone vile utafanyiwa. Ama uroge watumishi wake mwalimu.
Naam.
Wacha Yesu, roga watumishi wake uone vile utakuwa. Lakini huyu jamaa mwingine ukurasa 433 ama 533, angalia hapo kwenye Mayunga. Ama chapa ya 8 ndio hiyo mwalimu. Chapa ya 8 hiyo.
Aya.
Ukurasa wa 971. Hiyo.
Chapa ya 8. Safi.
971.
Wacha nipige tu chapa ya 8. 971.
Hiyo ingine tunaweka kiporo ni ya kesho.
Safi.
Sawa mwalimu, soma.
Inasema hivi, athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Muhammad kulingana na Qur'ani alifanya nini?
Alirogwa
Sasa utasemaje tufate mtume kama huyu? Alirogwa. Yesu hakuna mahali amewahi rogwa. Kama uko nayo utuletee kwenye viwanja. Ndio sababu leo hii tunatangazia watu wajue, watoke katika kukamatwa katika vitu ambavyo vitawafanya waingie katika moto wa jehanamu. Maana tuliona ukifuata dini hii mwisho wako ni jehanamu. Ukitaka usiingie huko, mkubali Yesu Kristo jioni ya leo. Nafasi hii tunapeana kwa yeyote ambaye ako na swali, angependa kuuliza swali. Tuliwaambia mkutano huu ni mkutano ambao uko tofauti na ile mingine ambayo umezoea, kwamba mhubiri anahubiri, anaruka ruka, anatoa jasho, alafu anaenda nyumbani. Wewe umeridhika au hujaridhika, wewe fuata hiyo. Hapana, huyo si mhubiri wa kweli. Wewe tembea sehemu, hata tembea hapa juu saa hii. Watu watacheza, watanengua viuno mwalimu. Wakimaliza wahubiri, alafu wafunge viromo waende nyumbani. Lakini hapo unapatiwa nafasi ya kuuliza swali. Hivi ni wapi umewahi ona crusade? Unahubiriwa alafu unapatiwa, unaambia uliza swali. Wapi uliona? Watu unajua wanapenda vitu vya anasa mwalimu wangu.
kabisa.
Katika dunia hii hawapendi mambo ya Mungu.
Naam.
Hawapendi. Angalia saa hii watu hapa ni kama tunaongeleana tu hapa. Maspika ndio zinaongea tu hapa. Lakini kumetoka mgurumo hapa saa hii.
Saa hii hapa.
Hapa hapa. Watu wamejaa hapo, wanaenda kuuziwa pombe na kupatiwa tukaratasi twingine ndio uto hapa.
Alafu walikuwa wanapita pita hapo na pombe wanatuangalia wanasema, oh, hawa ni wahubiri.
Walijua hapa hawawezi kuja, maana hapa kumefunikwa na damu ya Yesu.
Hatari. Amina.
Wanauzia watu pombe na tukaratasi eti kwa sababu ya Valentine.
Valentine ni sherehe ya kipagani na ni sherehe ya kishetani. 4:30 kitabu cha Yeremia.
Yeremia 4:30.
Ndio unaona siku ya leo mwalimu, watu wengi wamevaa nguo nyekundu, nguo za rangi ya red. Ukimuuliza, ni siku ya wapendanao.
Mungu aliona zamani.
Ala, Mungu alijua. Yaani Mungu, usicheze na Mungu bwana.
Yeremia 4:30.
Mungu aliona zamani akatoa onyo. Soma.
Inasema, na wewe,
Na wale wengi ambao wanavaa nguo nyekundu, wengi huwa ni wanawake, si wanaume.
Na wewe utakapotekwa, utafanyeje?
Na wewe sawa, Mungu anakuuliza wewe, utakapotekwa utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojivika mavazi mekundu, ujapojivika mavazi mekundu, hakuna.
Ati rudia tena. Kwa hivyo si nyeusi inazungumziwa. Ujapojivika mavazi mekundu
Ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
na ujipambe kwa mapambo ya dhahabu
ujapojitia waanjaa machoni,
na ujitie. Wengine wanaenda mpaka mwalimu ananyolewa utu tu vitu, utu ananyolewa, alafu akishanyolewa anachukua penzo ya kuchora anachora nayo hapa, ati wanja anatengeneza. Na unajua Mungu ameumba mwanadamu kwa hali ya maajabu sana mwalimu, maana hizi vitu zinakuwa na kazi yake.
Sawa.
Saa hii ukutane na yule ambaye amenyoa utu tu vitu, alafu kunyeshe uone vile anakaa, utashangaa huyu mtu ametokea wapi? Maana hii ina kazi yake. Mungu anasema ujapojivika mavazi mekundu, ujipake uwanja machoni,
Unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Mungu anasema unajifanya kuwa mzuri bure tu siku ya Valentine.
Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Hakuna kitu kingine wanatafuta, wanakutafuta roho yako. Leo mwalimu, nimesikia mmoja kwa redio anapiga simu kwa redio, anasema haki ni kwa sababu nampenda fulani sana.
Ehe.
Amekununulia nini? Amenunulia chocolate. Na unajua chocolate ni sumu mwalimu.
Naam.
Kwani imekuwa aje? Ndio hivyo hivyo.
Haya.
Ndio hivyo hivyo.
Sawa.
Unajua kuna kitu kimoja na hebu nisomee 33:7 kitabu cha Ezekieli.
Ezekiel
Kama kuna andiko ninaogopa duniani hii ni andiko hilo, sikiliza.
33.
Kwa hivyo siwezi nikajua kitu ninyamaze niweze kusema haya na wataona aje. Wacha nikwambie na ukweli. Mimi sijakuja kutafuta marafiki hapa. Soma mwalimu.
33:7 kitabu cha Nilikuwa Yeremia.
Ezekieli.
Safi.
Soma mwalimu.
Biblia takatifu. Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasema
Inasema basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli.
wewe mwanadamu, sawa.
Basi ulishikie neno hili
Mungu anakuambia wewe na ananiambia mimi, lisikie neno hili.
kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu.
Soma. Ukawape watu maonyo yangu.
Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi nao neno la kuwaonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika maovu yake,
Ndio. Ehe. Sawa. Huyo mtu mbaya atakufa katika uovu wake, lakini
lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
kama kuna andiko wapendwa ninaliogopa ndani ya Biblia ni andiko hilo, kwamba ninajua jambo alafu sitaki kuambia watu mwalimu. Naogopa hilo andiko sana.
Hata mimi.
Na ndio sababu umeona nimetaja chocolate, watu wakasema ai, ameenda wapi? Chocolate ni hatari, ni sumu kwa moyo wako, kwa maisha yako, kwa mwili wako. Nikasikia akasema ameninunulia chocolate ya sijui ya maziwa, alafu akapatiwa 3,000 na watu wa redio. 3,000 alipopatiwa mwalimu, kitu cha ajabu ambacho nimeshangaa nacho, akasema haki mubarikiwe sana.
Naam. Ehe.
Ala, Mungu hayuko huko bwana, atabariki namna gani? Mungu hayuko kwa uovu kama huu. Mungu hayuko huko. Mungu anatafuta watu ambao watakaomwamini, watakaomwabudu katika roho na katika kweli, sio katika mambo ya uchafu, mambo ya Valentine. Mungu hayuko huko.
Amina. Amina.
Mungu hayuko huko. Na ndio sababu lazima tuwekee watu sawa, mwalimu wangu, wakapate kuelewa.
Kabisa. Naam.
Na ninajua kuna mtu ako na swali katika hiyo nimetaja mambo ya Valentine. Ukiwa na swali usiogope, kaa tu pale tujadiliane. Maandiko yanasema 1:18 Isaya.
Inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana.
Ndio. Sawa.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama bendera, zitapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu.
Ndio. Soma. Kwa hivyo maandiko yanaruhusu tusemezane. Yaani kama uko na hoja ambayo unaona iko sawa, watu wanafaa kusikia, watu wa Kitengela, iulete peupe paruanja tuweze kuijadili na kuiangalia mwalimu wangu. Kama jana niliuliza swali mwalimu, nikasema nilipeana clue nyingine siku ya jana.
Naam.
Leo huenda nitakupatia nafasi hiyo peane clue ya swali lingine. Tukasema ukiuliza Wakristo wangapi wako hapa, hapa kuna Wakristo wengi tu wako hapa, lakini hawana vilemba.
Na kuna wengine wako na vilemba. Ninakuwa namna gani hapo? Ina maana kuna wale wamesoma Biblia wakaona kuna kilemba na kuna wengine hawajaona kilemba ndani yake, inakuwa namna gani katika maandiko? Lakini Mungu anasema hivi, nisomee 21:26. Unajua leo ni kuangalia hapa na hapa, maana leo hatukuwa na muda wa kufundisha. Kesho tutakuwa hapa mapema sana kuweza kufundisha somo ambalo lilikuwa tulifundisha siku ya leo, kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kutegemewa? Lakini soma andiko hiyo, Ezekieli 30 21 26.
Ezekiel 21. Ezekieli 21 26 kwa watu wa vilemba inasema hivi 21:26 Ezekieli, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu inasema, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Soma. Kwa watu wa vilemba. Ndio. Soma. Ehe. Inasema Mungu anasema aje? Mungu hajasema uvae kilemba. Anasema uvae nini?
Kiondoe kilemba, ivue taji.
Alafu na hajasema uvalishe tena, anasema ivue taji.
Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Haya. Sawa.
Kikweze kilicho chini, kishushe kilichoinuka.
Kikweze kilicho chini, Ehe.
Nitakipindua,
Mungu anatoa onyo la kwanza, anasema hicho kilemba nitakipindua.
nitakipindua,
Onyo la pili nitakipindua.
nitakipindua.
Onyo la tatu nitakipindua.
Hiki nacho hakitakuwa tena,
Hakitakuwa tena
hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa
Alafu kwa hivyo Mungu anasema mambo ya vilemba viondolewe. Lakini duniani sasa ukiangalia utapata watu wana vilemba, wengine utapata kimefika hapa, wengine cha blue, wengine cha red, wengine cha green. Unashindwa hiyo yote imetoka wapi? Na kanzu mwalimu, wanavaa mpaka kanzu zinatembea wakitembea huko barabarani, na makanzu kanzu zingine za red, purple, green, yellow.
yellow.
Sasa unashindwa hii yote walitoa wapi? Mungu anazungumzia mambo ya kanzu, anasema hebu nisomee 28:5 kitabu cha Kutoka, Exodus.
Kutoka 28.
Hey, kama ni lazima uvae kilemba, kama ni lazima uvae kanzu mwalimu, kama ni lazima, maana Mungu hiyo mambo ya kanzu iliisha.
Naam,
Lakini kama unasema wacha nivae kanzu, afadhali ungetafuta rangi ambayo Mungu amesema. Gani? Soma.
inasema yani makuhani wa zamani hawa nao wataitua dhahabu na nguo ya rangi ya samawi,
Ndio. Na sasa hivi unajua hakuna makuhani duniani. Kuhani wetu ni mmoja ambaye ni Kristo. Sasa makuhani Mungu anasema watafanya nini? Soma.
na nguo ya rangi ya zambarau
Watachukua nguo ya rangi ya zambarau purple, na rangi nyekundu red, na nguo ya kitani nzuri.
na rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri.
Hiyo ndio kanzu ambao wa makuhani walikuwa wanavaa. Sasa wewe ukiona mtu amevaa leo kanzu hapa ya grey mwalimu, ya green, ya pink, alitoka kwa Biblia gani?
Ehe, ehe, hatari.
Kama sikupotea. Na kilemba cha green cha orange. Hiyo hakuna vitu kama hiyo. Mungu ameweka utaratibu wake katika maandiko. Maana kanzu si ya watu kutembea nao. Walikuwa wakifanya ibada, akimaliza ibada hakuwa tembea nao viwanjani, sokoni, kila sehemu. Nisomee Walawi 16 mwalimu.
Naam,
Andiko lake ni lile, anza andiko lake la 4.
Walawi 16 aya yake ni ya 4 ndani ya Biblia Takatifu neno la Mungu linasema hivi: ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
4. Sawa. Inasema ndiyo. Ehe. Sawa. Ndiyo. Ehe.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Naye Harun
Naye Haroni sio Israeli nzima, ni Haroni.
ataoga mwili wake majini na kuyavaa.
Ehe. Kwa hivyo unaposikia ataoga na kuyavaa, ina maana hakuwa anatembea nao kila mahali. Ataoga alafu avae mwalimu.
Naam.
Akishavaa na akishamaliza huduma yake katika hema ya kukutania, ni kitu gani ilikuwa inafuata? Andiko lake 23 hapo soma.
Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, sio ukuta, hema.
Ndiyo. Sio ukuta, ni hema, sio msikitini, usikilize. Sio msikitini na sio kwenye milima huko Mount Kenya kama huko kwa mapango chini, ni katika hema.
Naam.
Alafu naye atavua.
Naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa.
Atavua, kuvua ni kutoa mwalimu, kwa lugha ya rahisi.
Naam.
Atavua yale mavazi aliyoyavaa
Alipoingia katika patakatifu
alipoingia katika patakatifu,
atayaacha humo.
atayaacha huko. Akienda nyumbani ataacha hizo kanzu huko na kilemba ataacha huko Na mshipi ataacha huko, atavaa mavazi yake ya kawaida akienda nyumbani.
Na leo
Lakini leo mwalimu, unaona mtu hapa kiwanjani hapa anasafiri anaenda Isinya ama anaenda Nairobi na amevaa kanzu, anaweka hivi ndio avae akae kwa kiti.
Ehe. Kwa matatu.
Watu waone kwamba ni mtakatifu, ametunza Biblia. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu anasema yalikuwa anaachwa huko ndani, sio kutembea tembea nayo sokoni, watu wajue kwamba wewe ni muumini sana. Si namna hiyo. Ukienda huko kununua nguo, ukienda kununua cabbage, ukienda kununua nini, unapatana na mtu na kanzu huko. Mungu alipiga marufuku hiyo yote.
Naam.
Kwa hiyo sijui kama kuna mtu ako na swali katika hayo tumezungumza. Maana nimetaja taja leo tu. Hayo nakaa pale. Katika hayo tumetaja taja, tumetaja uori hapo mwalimu.
Naam.
Kuna mtu anaweza kuwa na swali hapo.
Safi.
Tumetaja Kanyari, tumetaja Ng'ang'a. Ng'ang'a alisema juzi makanisa yale yake ni vioski, ataenda kufunga. Atabaki na ile moja ya Nairobi, hiyo ndio atabaki nayo. Sasa sikuelewa hiyo ndio supermarket ama nini. Mpe mic. Ujambo kaka?
Nzuri pastor.
Uko mzima eh?
Uko mzima.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Na wewe?
Mimi ni Amos Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Yeah.
Haya, swali lako gani?
Mbona unapatanga watu wanavaa misalaba kwa shingo?
Wanavaa misalaba kwa shingo wanapotembea.
Yeah. Yeah.
Tumisalaba kamechorochora Yesu amekaa hapo.
Eh.
Kwanza Mungu alikataza vitu kama hizo. Mungu alikataza ibada za masanamu. Kwanza katika kukataza alitoa amri akaiweka hapo, na hiyo amri umekuja pazuri. Hebu mpatie usikie. Kutoka 20 andiko lake ni la 4. Amri ya pili, Mungu anakataza watu kufanya masanamu. Soma.
Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
Ndiyo. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko majini chini ya dunia.
ndiyo. Mpe maiki. Umesikia hiyo andiko vile nasema?
Umesikia?
Mungu amekataza watu wasijifanyie sanamu, si ni kweli?
Eh, ukweli.
Sasa amri ya pili hii ilikuja ikaondolewa na kanisa Katoliki duniani, wakaondoa amri ya pili. Ni kuonyesha ushahidi eh?
Yeah.
Nisiseme tu, chukua katekisimu mwalimu, kurasa 127. Katekisimu unasoma kwenye kava, mpe maiki asome kwanza. Unasoma kwa kava alafu utasoma ndani.
Na katekisimu ziko nyingi tu hapa.
Ni nyingi tu kabisa, ndio.
Vitabu ni vingi hapa tu. Inasema hivi. Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Ehe. Kwa hivyo hiyo ni katekisimu ya kanisa Katoliki. Soma sasa ukurasa wa 127.
Ukurasa.
Amri ya pili inasema namna gani?
Haya, wameandika hivi. Kwanza amri ya kwanza mwalimu hapa inasema umwabudu Mungu na kumtumikia.
Naam. Sawa.
Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine ila wewe.
Kwa hivyo kidogo hapo tunaweza sema japo kwa ni lugha lakini kidogo amepata.
Wamepata?
Tuseme amepata.
Sawa.
Amri ya pili katika Biblia, rudia.
Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko majini chini ya dunia.
Ehe. Asante sana. Hata ukiachia hapo. Amri ya pili inakataza watu kufanya masanamu, si ni kweli?
Sawa.
Amri ya pili katika katekisimu ya kanisa Katoliki inasema namna gani?
Amri yao ya pili, usilitaje jina la Mungu bure.
Mwalimu, si umeruka umesoma ya tatu.
Ni ya pili, hata anaangalia ndio hii.
Ni ya pili katika katekisimu ya kanisa Katoliki eh?
Sawa.
Kwa hivyo amri, mpe maiki. Brother, umesema unaitwa Amos eh?
Yeah.
Kwa hivyo unaona amri ya pili katika kitabu hicho ambayo kinatumika na kanisa la Roman Catholic, amri ya pili hakuna. Si umeona hiyo?
Yeah.
Sasa unaweza jiuliza ilienda wapi? Unaona? Na hiyo ndio mambo hawafundishi mapadri huko kanisani, hawafundishi. Wewe ukienda kanisani amevaa kanzu hizo ndefu, wewe ukimuuliza swali kama hiyo hakuna kitu atakwambia tu huko, hakuna kitu kingine. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amin. Na wale ambao wanaenda katika kanisa hilo Bwana Amos, wanakuwa faithful kabisa, hawaulizani maswali, hawaulizi maswali. Hata mtu ako na sigara, ametoka kunywa pombe, anaweka sigara yake kwa mfuko, anafinya, ananyonga, anaweka. Akishaweka, maana kitabu hicho kinakubalia wakunywe mpaka sigara, hiyo kitabu tutasoma. Akishaweka, hata akisomewa lugha gani, kazi yake ni kujibu tu amin, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo amri ya pili kanisa la Roman Catholic liliondoa katika dunia ili lipate nafasi ya kufanya ibada ya masanamu. Ndio sababu ukienda katika makanisa yao mengi utadhani umeingia museum, maana utapata masanamu yamejaa huko huko, watu wanapigia masanamu magoti, wanaomba sanamu. Umeelewa eh? Na ndio sababu unaona wakachukua mpaka wakaweka mpaka kwa shingo, kanawekwa hapa kwa shingo, mtu akienda anasema ni Yesu.
Umeelewa.
Yaani Yesu mpaka saa hii ako kwa msalaba hapo. Yesu. Ukienda kuoga Yesu haogi. Yeye unamchukua Yesu unamweka kwa kabati hapo juu, wewe unaenda unaoga, unarudi, unamchukua Yesu. Wewe ukilala usiku, ukiingia kwa duvet. Ukiingia kwa duvet. Wewe wakati unaingia kwa duvet, Yesu anakulwa na baridi pale nje. Asubuhi mnakutana. Na ndio sababu unaona watu wamefungwa akili zao. Hata unaona kwa magari wameweka uto ako ka Yesu hapo hapo. Kana kaanga hivi. Januari mpaka Januari. Kana kaanga hivyo akageukaji. Sasa huyo si Yesu ambaye tunaweza muabudu. Kwa hivyo walitoa amri ya pili ndio apate nafasi ya kuweka masanamu katika sehemu zao za ibada. Umenielewa?
Nimekuelewa. Pastor, swali lingine niko nayo ni kuhusu unapatanga siku hizi wale wanaume wametoboa masikio.
Naam. Naam. Hey.
Kuna mahali unaweza nionyesha kwa Biblia?
Yaani ukiona mtu kama huyo mwanaume amekiuka maadili ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Maana Mungu anapozungumza katika maandiko, hebu mpatie microphone huyo sikie. 22:5 mwalimu, hebu nisomee. 22:5 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
Hey. Mwanamke. Kwa hivyo hii inaenda kwa watu wote. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume wala mwanaume.
wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Hebu mpatie kidogo mic. Kwa lugha ya haraka, kwa lugha ya haraka eh? Kwa lugha ya haraka tu. Kwa kawaida wale hutoboa masikio huwa ni wanawake ama ni wanaume?
Wanawake.
Wanawake.
Yeah.
Sasa ukipatana na kasina ametoboa jicho sikio, wewe unaonaje? Huyo mtu ako na akili nzuri?
Hapa.
Na ndio sababu unaona mpaka saa hii wanaume wanatoboa masikio, wanatoboa mapua, wanasuka nywele. Mwanaume anaenda anakaa kwa salon masaa mawili, anasukwa nywele. Hiyo ni makosa kulingana na Biblia. Biblia haijakubali kitu kama hicho. Umenipata eh?
Asante.
Na ndio sababu unaona hiyo vitu zilikuwa zinavaliwa na Waishmaeli. Hiyo mambo ya mapambo kama hayo, kuweka kwa masikio, kuweka kwa mapua, kuweka wapi, kuweka mapete kwa mikono. Hiyo ilikuwa ni vitu vilikuwa vinafanywa na watu, watoto wa Ishmaeli huko, sio Wakristo, sio watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanastahili kuvaa vizuri, yaani mavazi ambayo yanastiri mwili wao. Unanielewa eh?
Yeah.
Umeridhika? Hebu mpatie mic. Ameridhika sijui.
Nimeridhika basi.
Mimi naomba nikuulize swali.
Haya.
Wewe umebatizwa brother?
Nimebatizwa ya kwa maji.
Kwa maji yaje ya kikombe, ya kunyunyiziwa ama gani?
Ya kuingia kwa maji.
Kuingia kwa maji kabisa?
Ya.
Kabisa kama Yesu eh?
Ya.
Oh, asante sana. Asante. Barikiwa. Haya, sijui kama kuna mwingine ako na swali. Maana leo tunataka kuweke kitambaa hapa. Leo tunataka kufundisha mambo mengine ambayo ni ya undani hapa. Sasa sijui kama kuna mwingine ako na swali katika hilo ama jambo lolote. Maana katika hiyo ambayo alikuwa anazungumzia duniani saa hii unapata watu wamevaa mavazi tofauti tofauti. Mwanamke amevaa longi, longi si ya mwanaume, si ya mwanamke, longi ni ya wanaume, si ya wanawake. Haujambo brother?
Na mzuri sana, sijambo.
Uko mzima eh?
Kwa mzima kabisa.
Mimi ni Kasina, mimi ni Mkristo. Na wewe?
Mimi ni Yona na mimi ni Mkristo.
Abarikiwa. Swali lako?
Sasa swali langu latoka katika mada ya jana.
Naam.
Jana mtumishi alitoa aya akasema nafsi ya kuku, ya mnyama na ya mwanadamu zote ziko sawa, na wakifa hiyo nafsi yote inamrudia Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ndio. Sawa. Ehe.
Sasa kulingana kwa mtazamo wangu huwa naona, huwa najua kuwa nafsi ya mwanadamu huwa haikufi kabisa, no?
Naam. Huwa ikufi kabisa
Huwa inadumu milele, no?
nafsi ya mwanadamu. Sasa kwa sababu yeye ndiye alitoa, si nimkaribishe muzungumuze.
Sasa
Mwalimu karibu, ili tuweze kuendelea na jambo hili. Barikiwa.
Nani atatusaidia hapa na hapa nje?
sasa
Saidieni tu. Barikiwa. Asante.
sasa sasa kwa nasema hivi, kulingana na mimi naona nafsi ya mwanadamu haifi huwa.
Umesema haifi kabisa.
Sasa Kwa sababu andiko nasema kuwa yule mwenye kutenda dhambi akitenda dhambi huwa anatupwa katika lile ziwa la moto na anaungua milele na milele.
Haya.
Alafu yule mwenye haki sasa, yule righteousness, huwa anaingia katika Yerusalemu mpya, ule mji mtakatifu milele na milele.
Kwa hivyo nafsi haikufi.
Sasa swali langu sasa linakuja hivi, nafsi ya kuku na ya mnyama, Mwenyezi Mungu atakuja kuiangamiza isaulike kabisa, ama hizo nafsi mbili pia huwa zitadumu milele?
Sijui. Kwanza lazima tufanye definition ya kila neno ambalo tunazungumzia ndani ya Biblia.
Ndio.
Mfano, mimi sikusema nafsi ya kuku na nafsi ya mwanadamu ziko sawa. Nilisema roho. Kama unakumbuka.
Roho.
Ni roho, si nafsi. Sawa?
Sasa.
Roho ambayo ni pumzi ya uhai. Hiyo ndio nilisema ziko sawa.
Sasa.
Lakini nafsi huwa inakufa. Nafsi eh?
Nafsi inakufa.
Mpatie usikie. Nafsi inakufa. Mwalimu, Ezekieli 18 aya yake ni ya 4.
Ezekieli 18
Aya yake ni ya 4, nafsi.
inasema hivi.
Inasemaje?
18:4. Tazama, roho zote ni mali yangu.
Roho zote ni mali Roho zote ni mali yangu.
yangu.
Unajua Kiswahili ilipungukiwa eh?
Naam.
Ukisoma Kiingereza inasema all souls are mine. Sasa translation hapo ilipiga chenga. Maana hilo hilo andiko ukisoma kwa Kiingereza inasema soul, haisemi spirit. Sasa yule mtafsiri wa Kiswahili kidogo alipungukiwa akasema roho zote badala aseme nafsi Hapo ndio kidogo ilipungukiwa.
zote.
Na ukisoma aya yake ni 20, mwalimu, hapo hapo inasemaje?
20 nasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho Kiingereza inasema the soul that sinneth shall Die.
die.
Soul ni nafsi. Mtafsiri wa Kiswahili kidogo alipigwa chenga. Sijui unanielewa. Lakini ukisoma Mathayo 10:28. Mwalimu, soma hiyo.
Mathayo 10.
28. Yesu mwenyewe anatuambia.
Mathayo 10:28. Inasema hivi. Msiwaogope wauao mwili,
Msiwaogope wauao mwili,
wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
na Unaona, kusoma Kiingereza vile vile inasema soul hapo hapo. Mtafsiri wa Kiswahili alipungukiwa akasema roho badala ya kusema nafsi. Kwa hiyo Yesu alijua nafsi ya mwanadamu. Nafsi ni soul, na nafsi inajengwa na mambo mawili, pumzi ya uhai na udongo. Ukicombine zote mbili inaitwa nafsi iliyo hai. Hiyo ni Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwalimu, soma.
Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Haya.
Barikiwa sana.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Bwana Mungu alafu kisha akawa Unaona vile mimi nimesimama, mimi naitwa nafsi Hai.
hai.
Nafsi inaweza kufa, nafsi iliyo hai, pumzi ikitoka, nafsi hai inakufa. Spread hiyo kitambaa. Barikiwa sana. Sasa kama kuna mtu mwingine ana swali kabla, nani anaweza kusoma?
Ndio tunatafuta.
Haya, mwalimu, wewe kuja uweke projector. Kuja tu uweke. Haya, na ukuje na Biblia. Niletee Biblia, nitasoma. Mwenye ako na swali kaa niulize swali. Yule ako na swali, mimi nitasoma hapa tu. Nataka huyu aweke projector. Madhumuni ya kuleta mafundisho haya ni ili watu waweze kujua ukweli ulioko ndani ya maandiko. Maana mambo ni mengi katika ulimwengu wa sasa. Yesu alisema nanyi mtaifahamu hiyo kweli, nayo hiyo kweli itaweka uhuru. Lakini wanadamu wako na uchaguzi, tunaweza kuchagua ni nini tunaweza kusikiliza. Maana wewe na mimi tutakuwa shahidi ya kwamba katika ulimwengu wa sasa wanadamu wameachana na maandiko. Watu wanafuata vitu ambavyo wamevibuni wao wenyewe, hasa katika mafundisho. Ukisoma ndani ya Timotheo wa pili sura yake ni ya 4 aya yake ni ya 2, Paulo anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Na anasema karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, kwa maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Kama sasa nataka nikuwekee kitu ambacho hujawahi kusikiliza. Jana nilisema tutajifundisha Ufunuo sura ya 17 na ndiyo nataka niweke, alafu wewe ufuatilie.
Watu watayakataa mafundisho yenye uzima. Biblia inasema ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa maana wako na masikio ya utafiti. Na maandiko yanaendelea kusema, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tuweze kuangalia, na kama uko mbali unaweza kukaribia, maana tungependa tuweke mitambo hapa. Tunataka kuweka projector, maana somo hili lazima lifunzwe kwa njia hii, ndio inaweza kueleweka. Haiwezi kueleweka kwa njia yote ile, na ni Mungu mwenyewe ameweza kuagiza liweze kufundishwa kwa njia hiyo. Kwa hivyo wacheni tuweke mitambo. Maana tuko wawili tu. Huwa tunafanya kazi hivyo wawili. Kwa hivyo hebu tuweze kukubaliana ya kwamba katika ulimwengu wa sasa, maana shetani ameweza kuteka watu wengi mawazo, na jioni ya leo ndio utatambua. Hebu nione nina dakika ngapi? Kuna kitu tunataka kufundisha, lazima tufundishe leo sehemu ya kwanza, part A 709. Sasa ni saa 1:09. Wewe tulia. Kuna kitu tunataka kuonyesha hapa na ni vizuri tuweze kuelewa. Na mimi ningekuambia hivi, kama uko na mahali unaweza kuandika maandiko ambayo tutatoa jioni ya leo, hebu tafuta mahali na kupatia dakika chache, jipange pange ili. Ujambo, uko na swali? Si wakisema hivi shida.
Kuna swali.
Ehe.
Kuna mahali Biblia inasema kuna watu hawataona mauti.
Ni ukweli. Kuna wale hawataona mauti, maana Yesu akishuka atakuta watu wakiwa hai. Inamaanisha kuna wale hawatakufa. Si kama tumeelewana hapo? 1 2. Are you okay?
Ongea.
Haya, ulikuwa unasemaje? Yesu akija atapata wengine wakiwa hai. Inamaanisha hawatakufa.
Kama alikuwa mtenda dhambi
watapatikana tu. Unajua kama saa hii unaona vile tuko hapa, Yesu akishuka si makundi yako duniani. Kwanza watenda dhambi na wale watu wanatimua mbio. Hiyo ni Biblia. Hiyo waacha tuwakishe hapa, ni vile msomaji hayuko. Ukisoma Ufunuo 6:14 inasema hivi: mbingu zikaondoka kama ukurasa uliokunjwa, na kila kisiwa na kila mlima ukahamishwa kutoka mahali pake. Alafu inasema na wafalme wa nchi na wakuu na majemedari na waungwana na kila mtumwa na aliye huru wakakimbilia milima wakisema, tuangukieni, tuficheni na uso wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi na kwa hasira ya mwana kondoo, maana siku ya Bwana imekuja, ni nani anayeweza kusimama? Kwa hivyo kuna wale wanatimua mbio. Na ukienda Wathesalonike wa kwanza 4:16 inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya parapanda mkuu, sauti ya malaika mkuu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Alafu Paulo anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Kwa hiyo kuna wale wanatembea wananyakuliwa na kuna wale wanatimua mbio. Hivyo ndio itakuwa. Lakini hata wakitimua mbio wote wataangamia, maana utukufu wa Yesu ni mwingi sana. Barikiwa sana mtumishi. Nataka kama uko mbali unaweza kukaribia, maana tunataka kuweka somo hili Lazima niombe kwanza, maana naye shetani, unajua. Mwalimu wangu weka somo, lazima tuombe. Leo tunaangalia ujumbe wa malaika wa pili, the second angel's message. Unaweza kusoma ndani ya Biblia uone ujumbe wa mwisho duniani ni gani. Ujumbe wa mwisho duniani unapatikana katika kitabu cha Ufunuo, sura yake ni ya 14 kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 13. The three angels messages. Maana mstari wa 14 tunamwona Yesu akishuka kuvuna, verse 14. Sasa hata Sodoma walikuja malaika wangapi? Umesoma Biblia, waliingia malaika wangapi? Watatu, lakini wawili ndio waliingia Sodoma, mmoja alibaki na Ibrahimu. Malaika wawili ndio walioingia Sodoma. Yesu anasema katika Luka 17 aya yake ni 26 na 28. Anasema ilivyokuwa wakati wa Sodoma ndivyo itakavyokuwa. Inamaanisha lazima tuwe na ujumbe wetu maalum. Na ndio naona kila kizazi lazima kiwe na ujumbe wake. Wahubiri ni wengi sawa, lakini lazima tujue kuna ujumbe wa wakati wetu. Ujumbe wa wakati wetu. Haiwaki. Haiwaki. Sasa ujumbe huo ndio ujumbe gani? Waliingia malaika tatu Sodoma, wakaingia kwa Ibrahimu kwanza, wawili wakaingia Sodoma, mmoja akabaki na Ibrahimu. Kipindi cha mwisho katika Ufunuo sura ya 14 ukianzia mstari wa 6, Yohana anasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi kwa kila lugha na jamaa na taifa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Muabuduni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Huo ni ujumbe wa kwanza. Tutaangalia, tuko hapa wiki mbili. Lakini leo nataka niwaonyeshe shetani amefanya kitu gani. Maana tuko na ujumbe wa pili, the second angel's message. Wacha tuombe ndio tuanze ujumbe. Inamisha kichwa chako, tunaomba. Unajua wahubiri ni wengi. Mimi nataka ukae usikize dakika 5 tu, hata kama uko na haraka. Sikiliza dakika 5, sisi tunafundisha kwa njia hii, tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetuneemesha jioni ya leo. Imekupendeza tuweze kufundisha ujumbe wa malaika wa pili katika Ufunuo sura yake ni ya 14 kuanzia aya yake ni ya 8. Watumishi wako tumeomba kibali kwako, na Bwana tunaitisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Maandiko utakayo watu kuyaelewa jioni ya leo, Bwana utukumbushe tuyatoe kulingana na mapenzi yako. Tubariki na Roho Mtakatifu na malaika watakatifu wageni wasioonekana wawe pamoja nasi, ukitulinda pamoja na mitambo kuanzia sasa hadi mwisho, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amina. Mtumishi, chukua kiti. Barikiwa sana. Alafu utaanza na andiko la Petero wa kwanza sura yake ni ya 4 aya yake ni ya 7. Petro wa kwanza 4 aya yake ni ya 7. Sasa weka mshipi, inaitwa safety belt. Gari inaanza safari. Unaweka mshipi usianguke, maana inaanza mbio. Na ikianza mbio inaenda kama risasi. Maana tunaingia kwa mada ambazo si rahisi kusikia katika ibada za leo, ama miongoni mwa watu wanaojiita Wakristo hata ulimwenguni, sio rahisi kusikia ujumbe kama huu. Kwa hiyo mtumishi,
Biblia iko wapi?
Nini?
Biblia.
Biblia si ilikuwa hapo juu? Ah, ndio ishe.
Ah, umepata nyingine?
Umepata nyingine? Sasa anza Petro wa kwanza 4 aya yake ni ya 7. Mahali Mungu atatuwezesha. Petro wa kwanza 4 aya yake ni ya 7. Mahali Mungu atatuwezesha. Petro wa kwanza 4 mstari wake ni wa 7. Kitu cha kwanza unafaa kuelewa ni hiki. Hata tunapoingia kitabu cha Ufunuo, unafaa kuelewa kuna ujumbe mara tatu. Kuna ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14 mstari wa 6. Kuna ujumbe wa malaika wa pili, Ufunuo 14 aya yake ni ya 8. Na kuna ujumbe wa malaika yule wa tatu. Lakini soma Petro wa kwanza 4:7.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Sasa tufanyeje?
Basi iweni na akili.
Twende.
Mkeshe katika sala.
Kwa hivyo tumeambiwa tuwe na akili. Usiwache akili kwa nyumba unatembea. Unakesha. Kukesha sio kurukaruka kwa kanisa usiku mzima, ni kukaa na Biblia na kusoma ujumbe wa wakati. Hiyo ndio Mungu anasema kukesha katika sala. Ujumbe wa wakati nimekwambia ni ujumbe wa malaika watatu. Na Yohana wa Patmo, ufunge mshipi usianguke kama huyo jamaa. Niliweka hiyo kwa crusade nyingine. Maana watu mara nyingi huwa hawataki.
Hebu soma Ufunuo 14 aya yake ni ya 8.
Inasema,
Angalia maonyo ya kutoka mbinguni. Mungu anasemaje?
kisha mwingine malaika wa pili
Inamaanisha kuna malaika wa kwanza, tutakuja kuangalia ujumbe wake, lakini Yohana anasema na mwingine malaika wa pili.
akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Twende soma. Kwa nini? Ehe. Ati Babeli inaanguka, watu waweze kufundishwa na waweze kuelewa kwa nini Babeli inaanguka. Hebu sikieni Yeremia 51 aya yake ni ya 7.
Yeremia.
Na ni Yohana ameandika kuhusu Babylon katika Ufunuo sura yake ni ya 17, na lazima tuingie pale. Sababu gani Mungu anasema Babeli inaanguka? Kwa sababu Babeli imefanya vituko dunia hii. 51:7 Yeremia.
Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, kilicholevya dunia yote.
Twende soma.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Hata Kenya yetu si ungoje uone. Sasa Mungu akasema ni kwa sababu mataifa yameingiwa na wazimu. Watu wameingia katika Babeli, wengine pasipo kujua, wengine wamezaliwa wakajipata pale. Ndio unaona Mungu anatupatia ujumbe wa kitabu cha Ufunuo, watu wasome na waelewe. Tanguliza Ufunuo 1:1 hadi 3. Kwa nini Mungu ameandika kitabu cha Ufunuo? Kwanza uweze kuelewa, ndio tuingie katika mada ya Babeli. Mwalimu wangu soma.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Aliyo awa ma naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
aka nani aliye na yani heri na
Heri asomaye na wao wasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu.
na Kwa nini? Heri wanaosoma, heri wanaosikia na heri wanaoshika, yani wanaoelewa na kuamini Mungu amezungumza na wao. Enda Ufunuo 17 anzia mstari wake ni wa kwanza. Tunaingia sasa taratibu.
Akaja mmoja wale malaika saba
Yohana akaona malaika saba, lakini mmoja wao akaja kwake.
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Teremka. Ehe. Ambaye nao aka
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
nika mwenye mwenye na ali
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepamba kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
na ame na na naye ki. Alafu
Na katika kipaji cha uso wake
tulia. Yohana alipoangalia kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri.
ni siri, shetani anajaribu kuficha, lakini Mungu amefichua. Si mseme amina.
Amen.
Alafu unaona watu hawasomi. Alikuwa na jina limeandikwa la siri gani?
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Nani? Na part 1 ni leo tunamwangalia kwanza huyo mama, kesho tunaangalia hao wengine. Kwanza Mungu anasema hii system imekamata dunia mzima. Yohana anasema nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mungu amezungumza kwa lugha ya mifano. Yesu alizungumza, injili ya Yesu ilikuwa kwa njia ya mifano. Ukisoma Mathayo sura ya 13 aya yake ni 40, aya yake ni ya 34.
Inasema
Ujumbe ama injili Yesu alizungumza ilikuwa ni ya mifano. Soma Mathayo 13:34.
hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuambia neno.
Wala Yesu alipochomoka akawacha ujumbe wa mwisho dunia hii, na inazungumziwa kwa njia ya mifano. Hosea 12 aya yake ni ya 10.
Inasema Hosea 12.
Ujumbe wa mwisho dunia hii Mungu ametumia mifano. Soma usikie, na inaitwa injili ya mwisho kwa njia ya mifano.
Tena
Si usome?
nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono,
Kama Yohana wa Patmo. Yohana aliona maono makubwa,
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Unaona? Kwa hivyo Yesu amezungumza nasi ujumbe wetu kwa njia ya mifano.
Mifano.
Sasa huyu mwanamke si wa kawaida, maana Biblia inasema amefanya uzinifu na wafalme wa dunia mzima. Yeye aendeangi watu wa kawaida, lakini raia wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Yohana anasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Na sasa Biblia ikasema alikuwa ameketi juu ya maji Maji inasimamia dunia yenye wanadamu.
Mengi.
Ufunuo 17 Aya yake ni ya 15. Wacha Biblia ijielezee yenyewe. Soma hiyo.
Akaniambia, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Yale hapo ni na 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 Unaona vile dunia imeingia kwa box ya shetani, kwa mfuko kabisa, na Mungu anajaribu kututoa hapo. Naona watu wasomi. Mungu anatupatia ujumbe huu kwa upendo. Yaani shetani amekamata dunia, anajaribu, lakini Mungu anatuonyesha. Inaitwa kifungua macho. Watu wasiingie kwenye mtego na kwenye mfano ambao shetani ameleta. Kwa hivyo mwanamke, Mungu anatumia mfano kutuonyesha nini? Ama anataka tuelewe mwanamke ni nini? Mwalimu wangu.
Naam.
Utaanza na andiko Ufunuo 19 aya yake ni ya 7.
Ufunuo 19.
Aya yake ni ya 7.
Inasema hivi.
Ukisikia mwanamke ujue ni mwanamke aina gani, si wa kawaida. Maana wanawake katika kitabu cha Ufunuo ni wanawake aina mbili. Kuna mwanamke wa Ufunuo 12, leo tunamwangalia mwanamke wa Ufunuo sura yake ni ya 17. Mwanamke maana yake nini? 19:7 Ufunuo.
Na tufurahi tukashangilie.
Kwa nini?
Tukampe utukufu wake.
Ehe.
Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja.
Na mwana kondoo ni Yesu. Teremka.
Na mkewe,
Mke wa mwana kondoo ni kanisa. Twende.
amejiweka tayari.
Naye
Amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi.
Kwa nini?
Kwa maana kitani nzuri hiyo matendo ya haki ya watakatifu
Ni Kwa hiyo mwanamke msafi anasimamia watakatifu, kanisa la kweli la Mungu.
La Mungu.
Si unaona huku kuna mwanamke mwingine kahaba na ameshikilia kikombe. Yaani wanawake ni aina mbili. Ndio unaona Yesu alisema katika Luka 17:34. Unajua Yesu alisema atakapokuja wanawake watakuwa ni wawili. Kwanza soma hilo andiko.
17:34 Luka.
Hebu soma hiyo kwanza.
Nawaambia,
Yesu alisema ninawaambieni umoja,
usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja.
Watu wawili mwalimu watakuwa katika kitanda kimoja,
Mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Si kitanda ya kawaida, hiyo ni mauti kule chini. Mmoja ni wa kweli, ni wa kwenda, na mwingine anawachwa. Twende.
Wanawake wawili, wanawake wawili,
Ate sio hawa wanatembea, ni hawa wa kiroho. Makanisa ni wawili. Wewe utaona milioni 4 la wawili. Twende.
watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa,
Alafu yani wanasiaga, wanatengeneza chakula cha kiroho na wanadai kupatia washiriki. Makanisa ni mawili. Mmoja anasema ukweli na mmoja ni wa uongo.
mmoja ataachwa,
Teremka.
Watu wawili watakuwa shambani.
Hata saa hii, si hata sisi tuko kwa shamba ya Mungu.
Ndio.
Kwani hapa tunafanya nini?
Tunahubiri.
Si tuko kwa shamba?
Naam.
Na si kuna mwingine pia anadai yako kwa shamba.
Ndio.
Lakini wahubiri wote Mungu amewagawa sehemu ngapi?
Mbili.
Mbili. Twende.
Mmoja atwaliwa,
Mmoja ni wa kweli, na mwingine ni wa uongo.
mmoja ataachwa.
Hivyo ndio itakuwa dunia mzima. Sasa tuendelee. Huyu mwanamke ni kanisa. Waefeso 5:25. Mwanamke ni kanisa.
Inasema hivi,
Mwanamke wa kwanza ako na nguo safi, tutamwangalia siku ya next week. Sasa hii tunamwangalia yule ameshika kikombe na amelewesha dunia mzima. Huyo ndio tunaangalia. Anaitwa Babeli mkubwa. Teremka maandiko.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
Enyi waume mlioko hapa, kama alivyo. Kwa hiyo mwanaume anafananishwa na Kristo, kanisa linafananishwa na mwanamke. Twende.
akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha maji katika neno.
Ili kwa Unaona? Kwa hiyo Kristo ana kanisa, mwanaume kuwa na mke mmoja. Siseme amina. Mambo ya mpango wa kando wachana naye. Kwa hiyo Kristo vile vile yako na mke mmoja, kanisa lake mume ni Kristo. Hiyo ni Isaia 54 mstari wake ni wa 5. Inasema muumba ndiyo mume. Kwa hiyo kanisa ni moja. Mungu ana makanisa, mwanaume usiwe na wanawake wengi. Oh. Mwanamume mwanamke mmoja. Hiyo ndio mpango wa Mungu, ingine ndio shetani. Sasa si usome watu wasikie.
54:5.
Twende.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Ni soma. Ndiye Tulia. Kwa hivyo mume ni Kristo, mwanamke ni Yohana akaonyeshwa mwanamke, na huyo mwanamke katika Ufunuo sura ya 17 alikuwa ameketi juu ya maji naye amekalia mnyama mwekundu sana.
kanisa. mengi,
Wacha tuangalie mnyama naye ni nani. Katika Biblia wa kwanza kuzungumzia wanyama alikuwa ni Musa. Wacha Biblia ituonyeshe maana. Twende Walawi 22 aya yake ni 26.
Wala.
Wakati Israeli walikuwa wameasi Mungu, Mungu akawaambia nitaruhusu wanyama wakali waje juu yenu. Alafu tuangalie Danieli kidogo, nitoe mafungo, alafu maandiko ituonyeshe mnyama maanake nini. Mwalimu soma.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia.
Walawi 26:22, samahani.
26:22.
26:22 Walawi.
Barikiwa.
Barikiwa.
26:22.
Walawi.
Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu.
Mungu akasema nitaruhusu wanyama wakali waje kati Twende sasa Danieli sura yake ni ya 7.
yenu.
Danieli alipokuwa amelala katika Danieli sura ya 7 aliota ndoto. Mungu akamletea maono kuhusu wanyama wakubwa walio wanne. Danieli akasema wa kwanza alikuwa kama simba mwenye mabawa, wa pili alikuwa kama dubu, wa tatu alikuwa kama chui mwenye vichwa vinne. Enda usome Danieli sura ya 7. Na wanne alikuwa ni mnyama wa kutisha, hakumpatia hata jina, ndio huyo. Nitakuguzishia kidogo. Lakini malaika Gabrieli alipokuja alimwambia hawa si wanyama wa kawaida, ni mifano. Alimwambia ni nini? Danieli 7:17.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni Na mnyama mmoja anasimamia nini? Mfano 23 hapo.
Akanena hivi, mnyama wanne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
huyo Kwa hivyo mnyama anasimamia mfano wake ni Mwanamke ni kanisa, mnyama ufalme, anatembea juu ya maji mengi dunia, watu.
ufalme.
Sasa tuweke kila kitu pamoja. Enda Ufunuo 17, anzia mstari wake ni wa kwanza. Revelation chapter 17, anzia mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi.
Hebu sikie, na ndio naona watu wengine wanakimbilia Ufunuo 13 hii mwalimu, na hawajaelewa Danieli.
Naam.
Huwa ninaangalia sana, ninashangaa hii. Huu ni ujumbe wa malaika watatu, tutaizungumzia next week. Kwa hivyo usiwe na haraka kwenye mkutano huu. Watu wengine huwa wako na haraka sana mwalimu.
Naam.
Hebu soma. Watu wengine huwa wako na haraka sana. Huwezi kuelewa Ufunuo 13. Huu ni ujumbe wa mwisho, the third angel's message, ujumbe wa malaika yule watatu ndio hii. Revelation 14 verses 9. Mwalimu wangu inasema, na mwingine malaika watatu. Hebu soma hiyo.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema Kwa sauti kuu, Mtu awaye yote,
nini? Nini? Hata hapa Kitengela, mtu awaye yote akiingia kwa ibada ya huyo mnyama
akimsujudu huyo mnyama, na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Tulia, hata usiendelee. Ndio naona watu wengine wakikuja hapa, mnyama ni shetani. Ulitoa wapi? Mnyama ni ufalme, si shetani. Biblia inasema mnyama maanake ni ni nguvu za kiserikali, lazima tuitambue.
ufalme,
Huo ni ujumbe wa malaika watatu. Lakini sasa hivi tunamwangalia huyu mnyama ambaye amempatia huyu mwanamke mamlaka. Mwanamke amekaa juu ya mnyama alafu anatembea duniani. Mwanamke ni kanisa, mnyama ni serikali, na maji inasimamia ulimwengu ulio na wanadamu. Ufunuo 17:1 hadi 3.
Akaja mmoja wale malaika saba vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
mwenye Yaani anaenda kuhukumiwa. Unafaa kujua kama uko hapo ama uko nje. Atahukumiwa na ni kahaba mkuu aketie
juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
kuanzia Kenya yenu twende Unaona, na raia
nao wakao katika nchi,
raia ambao si wafalme,
wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Tupe habari.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
kisha Tuweke kila kitu pamoja. Nikaona system ya ibada inaongozwa na serikali, nayo ni nyekundu, yani iko na dhambi nyingi sana. Hiyo ni Isaia 1:18. Teremka.
Mwenye kujaa majina ya makufuru, majina ya makufuru.
Ati alionekana na Yohana alipoangalia akaona yule mwanamke ako na majina ya huyo mnyama, kukufuru, blasphemy.
makufuru,
Sasa wacha Biblia itusaidie. Unajua mhubiri hafai kuweka mawazo yake kwa Biblia. Kama kuna kitu unafaa kuogopa ni hiyo. Usije ukaweka mawazo yako. Wacha Biblia yenyewe ituonyeshe hii ni serikali gani. Wangapi wanataka kujua? Si Biblia ituonyeshe? Sisi hatufai kuweka mawazo yetu. Maana Yohana anasema alipomwangalia akaona ako na majina ya Kukufuru ni kufanya nini?
makufuru.
Maana ya kwanza ndani ya Biblia. Maana ya kwanza Yohana 10:30.
Yohana 10:30.
Maana ya kwanza, sikia.
Mimi na Baba
Yesu akasema mimi na Baba Alafu
tu moja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige,
kwa sababu amesema yeye na Baba ni kitu kimoja. Hata saa hii dunia hii bado Wayahudi wako tu.
Ndio.
Teremka.
Yesu akawajibu, Kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Nini? Ni?
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Yesu akauliza, kwa nini mnanipiga kwa mawe? Twende.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Wanamshtumu Yesu ati Yesu Na serikali hii iko na majina ya kukufuru.
amekufuru. Kukufuru.
Kukufuru ni kufanya nini? Twende.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu,
mwanadamu wa kawaida,
wajifanya mwenyewe Huyu Mungu.
nani? Yesu hakujifanya Mungu. Yesu ni Mungu, hakujifanya. Lakini hao walikuwa na mistake. Wana mistake, mwalimu wangu.
Naam.
Yesu anaitwa Mungu mwenye nguvu.
Naam.
Hiyo ni Isaia 9:6. Hao walikuwa nazo na hawasomi. Hata kuna wengine huku bado hawasomi, hawaelewi mpaka leo.
Ndio.
Wako tu. Sasa mwanadamu wa kawaida akijifanya anafanyaje?
Mungu Anakufuru.
Atajifanya Mungu kwa njia gani? Si anaweza kuchukua mamlaka ya Mungu ama tabia fulani fulani za Mungu, sawa eh?
Ndio. Ndio.
15 ile Ufunuo. Tabia ya kwanza ya Mungu ndio hiyo, sikia.
15:4.
Unajua lazima tujue hiyo ni system gani na imeteka wafalme wa dunia mzima na raia. Soma hiyo.
Ni nani asiyekucha? Ee Bwana.
Wazee 24 malaika wanasema kule mbinguni, ni nani asiyekucha ee Bwana?
Na kulitukuza jina lako.
Kwa nini?
Kwa kuwa wewe peke yako
Hebu sikieni, kwa kuwa wewe peke yako Kwa hivyo tabia ya kwanza ya Mungu, yeye peke yake, hahitaji msamaha, hahitaji mtu kumwombea.
u mtakatifu. ni mtakatifu
Hiyo ni tabia ya kwanza ya Mungu. Tabia ya pili ya Mungu, Mungu ako na title yake. Yohana 17 aya yake ni ya kwanza.
17 aya yake ni ya kwanza.
Yohana 17:1.
Ehe. Inasema hivi,
Lazima tuonyeshe hii.
Maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema.
Yesu anaomba ombi la mwisho na ameinua macho yake mbinguni, wanafunzi wako pale. Aya 11.
Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema simo tena ulimwenguni, hawa wanafunzi ndio wamo duniani, Yesu anasema nami naja kwako.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu.
Ati anaenda kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Yesu anarudi kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Ati Yesu anarudi kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Ati Yesu anarudi kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Ati Yesu alisema anaenda kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Alikuwa anachukua ndege ya kwenda Vatican? Hapana. Alikuwa anaenda mbinguni. Lakini leo unasikia kwa redio, hivi sasa ni saa 1 kamili, taarifa za habari kutoka chumba chetu cha habari cha KBC Nairobi. Lakini kwanza, kabla ya taarifa zenyewe, hapa ni muktasari kwa ufupi. Mvua kubwa imenyesha jijini Nairobi. Serikali imetaka Wasamaria wema kuingilia kati na kutoa misaada ya vyakula, malazi na mavazi kwa watu walioathiriwa. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika ni kama Mukuru kwa Njenga, Korogocho, Kibera na mengineyo, ambapo sasa wakazi wengi wamelazimika kulala nje usiku wa pili mtawalia. Na katika taarifa za spoti, timu ya Kogalo FC ndiyo mabingwa ya taji kuu nchini Kenya KPL baada ya kuwazaba mabao 2-0 jibu majani wa simu FC Leopards katika uga wa Nyayo. Na katika taarifa za kimataifa, Baba Mtakatifu alikuwa katika nchi ya Marekani. Na kule Marekani Baba Mtakatifu alisisitiza umoja wa we hapo unasikia mwisho wow, baba ya nani? 23:9 Mathayo. Soma hiyo Mathayo.
23:9 Inasema,
Baba ya nani? Soma hiyo.
Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Wala Kwa nini? Unaona eh? 3:1 Timotheo wa kwanza. Mungu amekataa. Sasa na imeteka, wewe unataka kuniambia imeteka dunia mzima kiasi gani? Angalia watu wanakodoa macho. Hujawahi kufundishwa kwa kanisa, ndio nikakwambia kuja. Soma hiyo usikie Timotheo wa kwanza 3:1.
Ni neno la kuaminiwa.
Haki ni ukweli kabisa, ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
kama Askofu Ndingi Mwana Nzeki, kama Askofu John Njue, basi
atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
masharti awe mtu Sharti la pili, awe
asiyelaumika. mume mume wa mke mmoja.
Mke wako ni nani mfano? Rudia.
Mume wa mke mmoja.
awe mume Nani amewahi kuona mke wake? Angalia.
Unaingilia kwa nini? Ulikuwa unataka niingilie punda. Si ni huyu amekosea? Unajua punda haijakosea. Ama kuku. Na ndio naona kitu ambayo inaua watu kiroho ni kukosa kusema ukweli. Kitu ambacho kinaua watu. Wewe unataka kuniambia watu wanahubiri ni wangapi? Hawaonagi hii. Ati Baba Mtakatifu hana mke na jaka, na Mungu alimuona zamani. 4:8 Mhubiri.
4.
Wewe unataka kuniambia ametaka dunia na uongo ukaanza kuingia duniani mpaka leo. Wewe unataka kuniambia wafalme wa dunia wanapanga nini saa hii na watu wa dini? Si usome usikie.
4:8.
Twende.
Kuna mtu aliye peke yake, wala hana wapili wake.
Sikieni. Si usome.
Naam, hana mwana wala ndugu.
Soma.
Hata hivyo amali yake haina mwisho, wala macho yake hayashibi utajiri.
haina Tupe taarifa. Twende.
Basi asema, kwa ajili ya nani nafanya kazi na kujinyima nafsi yangu mema?
ni Twende. Unasikia?
Hayo nayo ni ubatili.
Kwa nini?
Naam, ni taabu kubwa.
Si uteremke.
Afadhali kuwa wawili.
Sikia mwanaume uliyeko hapa,
Afadhali kuwa wawili mmoja.
kuliko Hii mambo ya kunyonga mkate nusu na maziwa ndogo kwa duka kila jioni, wachana nayo. Afadhali kuwa wawili Mimi nikimaliza mahubiri nitakuta kumepikwa.
kuliko mmoja.
Twende.
Maana wapi? Mwalimu utanivunja mbavu hapa, samahani.
Unajua ni vizuri watu waseme ukweli. Twende.
Afadhali kuwa wawili mmoja.
kuliko Twende.
Maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Soma.
Kwa maana wakianguka, wao atamuinua mwenzake.
mmoja Alafu
lakini ole wake aliye peke yake.
Kwa nini?
Aangukapo wala hana mwingine wa kumuinua.
Soma.
Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto.
Mzee, moto yako unapelekanga wapi? Sasa hapo inakuwa kizungumkuti. Oh, ati wewe ndio tufanye kazi ya Mungu. Na kwa nini mnafanya rape cases, mnakamata wasichana huko? Kama ni kazi ya Mungu. Wakaongea kinyume. Twende Danieli 7 mstari wake na 25.
Danieli 7.
Danieli 7:25.
25.
Kwanza Danieli alionyeshwa. Soma Danieli 7:8 kwanza.
7:8.
Twende.
Nikaziangalia sana pembe zake.
Danieli alipoangalia serikali za Europa, twende.
Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao. Nayo ilikuwa ndogo.
Ni serikali ndogo
ambao mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Kisha katika hiyo serikali
na tazama, katika pembe hiyo, mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na nini? Sasa enda verses 25. Sikieni.
Inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Kitu cha kwanza unafaa kuelewa ni system ambayo inazungumza maneno kinyume cha Biblia. Ya pili,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Na kama ninasema uongo, situpime. Mko tayari? Unataka tupime kitu? Saa hii watu wanarudia maombi. Salamu Maria, Bwana yunawe, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama ya Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Hiyo maombi iko wapi kwa Biblia? Tuanze. Wanasema salamu Maria, umejaa neema. Nani amejaa neema kwa Biblia? Yohana 1:1.
Inasema naye neno
Neno Yesu, haya hiyo ni ya 14.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema, amejaa neema na kweli.
Kisha twende, Soma. Alipotoka kwa Baba, ate Hawa wanasema ni Mariamu, opposite. Hati umejaa neema, uongo. Umejaa neema, uongo. Umebarikiwa kuliko wanawake, uongo. Luka 1:42.
Inasema akapaza sauti yake.
Twende. Elizabeth akapaza sauti yake.
Karibu tu hapo uone.
Karibu uone Ama hata kesho unaweza kuja na Biblia yako, tutaweka hii kando, tutasoma hiyo yako.
Karibu tu hapo uone. Kuna Biblia iko hapa unaweza patiwa.
Anafuatilia nayo hata ingine.
Inasema akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe
Twende. Mariamu, umebarikiwa wewe ati kuliko
katika katika
nini?
wanawake.
Unaona uongo ya pili? Yaani wanasema tu umebarikiwa kuliko, uongo. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama ya Mungu, Waebrania 7:3.
Inasema
Inasemaje? 1 2.
1 2. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Mungu hana baba, hanaga mama, hata wazazi hana. Walitoa mama yake wapi?
Wanasema Maria Mtakatifu mama ya Mungu utuombee. Sasa wamepiga Yesu knockout, ni mama amekaa hapo ndiye anatuombeaga. Anasema uchungu wa mwana ajuae ni mama. Ukitaka Yesu akukubali ongea na mama yake vizuri. Uongo. Soma Yohana wa kwanza 2:1.
Hata katekisimu inasema.
Si katekisimu iko hapo, si usome tu kurasa ambayo umefika. Tafuta tu. Alafu sijui ni saa ngapi, maana sina saa. Ninyang'anya simu. Ni saa ngapi? Nani hapo na saa? Niambie tu kwa sauti ni saa ngapi? 7:45. Niko na dakika kama 10 hivi ama 12. Mungu akinijalia. Haya.
Inasema Katekisimu ama Biblia
Yoyote ile umepata. Katekisimu kurasa gani?
ukurasa wa 31.
Katekisimu ni kitabu chao, sio Biblia, ni mapokeo wameandika andika. Mimi sina nia ya kuingilia mtu. Lakini kama mtu atakuwa na swali ameruhusiwa kuniuliza.
Inasema
Mwalimu soma.
tunampenda sana Maria kwa sababu ni mama yake Yesu na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni.
Kwa nini? Ehe. Ati mama yetu akiwa wapi?
Mbinguni.
Alipaa huko lini?
Mimi si mama yangu.
Haya.
Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako
Wapi? Ukiweka hapo karibu na kitanda yako
kutakukumbusha umwombe kila unapokwenda kulala Maria.
Kwa hivyo tunaomba nani? Kulingana na wao Na Biblia Yohana wa kwanza 2:1.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Twende. Tupe habari.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo.
Tunaye Maria Mtakatifu ate mwenye Unaona wanafanya opposite.
Yesu Kristo mwenye haki.
Sasa Mungu akasema njoo huku nitakuonyesha, maana amekamata dunia mzima. Sio mambo, sio wafalme wa dunia wote wamekamatwa. Watu wa dini wamekamatwa. Na kesho tunaingia part 2. Part 1 ilikuwa kukuintroduce uone Vatican imetengenezwa mfano wa jua, na jua ameweka masanamu zaidi ya 5,000. Hiyo ndiyo kanisa ya kipekee. Mwalimu wangu, chukua catechism.
Naam.
Ukurasa wa ngapi? Nazungumzia amri 10 pale.
127.
127. Hebu nisomee amri ya kwanza ndani ya catechism. Angalieni. Alafu rudi Danieli sura ya 7.
Amri ya kwanza inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Wanasemaje? Na ukienda Kutoka 20 mstari ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine ila Sio wamepata.
Ila mimi. Wamepata.
Sasa soma amri ya pili ndani ya Biblia.
Amri ya pili ndani ya Biblia.
Tupe taarifa.
Wacha nifike. Kuna brother hapa napenda aone vizuri.
Kabisa.
Inasema aya yake ya 4.
Inasemaje? Twende.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Wala Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Soma ndani ya Catechism, kitabu cha Kanisa Katoliki, amri ya pili.
Amri ya pili, usilitaje jina la Mungu bure.
Wanasemaje? Kwani ile ya sanamu walipeleka wapi?
Hakuna hapo.
Unaona kuna mtihani. Ni kwa sababu wamechonga masanamu, sasa imejaa kila mahali. Na Biblia ikasema hakuna upatanisho. Unaona mtu amebeba kasanamu kakubwa na sio kupenda kwao. Danieli anasema 7:25, mwalimu rudi kule.
Danieli 7:25.
Oh, hii ni mahubiri ya aina gani? Iko tu kwa Biblia. 7:25.
Ni vile huwa hatusomi.
Na tusiposema itakuwa mtihani. Soma hiyo mwalimu wangu.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Na nini nyingine? Kwa nini? Na leo tunaangalia kwa kifupi, atabadilisha sheria. Ya pili ndio imeondolewa. Hiyo ni ya kwanza. Na sheria na nini? Na majira. Hiyo ingine ni ya kesho. Nitakwambia vile masaa imebadilishwa. Lakini hata hivyo mwalimu wangu, hebu enda Ufunuo 17:3.
Naam.
Mwingine anaweza sema oh, nyinyi mmekuja kwa njia mbaya. Sio hivyo. Wacha Biblia ituonyeshe zaidi.
17:3.
Kesho tutaonyesha zaidi kuhusu sheria hizo zilizobadilishwa. Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3.
Akanichukua katika roho hata jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Twende. Na Soma.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
Na kanisa hilo Rangi ngapi? Rangi ngapi? Rangi ngapi hizo?
Mbili.
Ya kwanza na hiyo ingine Kiingereza.
Zambarau nyekundu.
Rangi ya kwanza na hiyo ingine Ati na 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 Kwani ni sisi tuliwaambia wavae?
Purple red. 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 Purple red.
Lakini sasa kwanza Kwanza sikieni, kuna kitu hata kama tukimaliza nataka muende nayo nyumbani. Hebu nione ni wangapi wako na Biblia. Nani yako na Biblia nyumbani uko nayo? Wapendwa, tunapenda watu wasome Biblia. Kama uko na Biblia, na Biblia ninayozungumzia imeanzia Genesis. Hii ingine imeanzia Matthew, nitakuonyesha kesho ni nani walileta. Na Wakristo ndio wanasema. Na haina kitabu cha Danieli. Unajua walitoa kitabu cha Danieli kwa New Testament Bible. Twende Mathayo 24, aya yake ni ya 14.
Mathayo 24.
Yesu anasema kama hutaelewa Danieli, hebu soma hiyo.
Mathayo 24:14.
Wakakimbia kutoa Biblia ndogo inaanzia Matthew na haina Danieli. Hebu sikieni.
Inasema hivi.
Sikieni ujumbe wa mwisho duniani. Mathayo 24:14 kwanza, soma 14.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Wangapi wamesikia wahubiri wakisoma hilo andiko? Si hata mimi nimesikia tangu zamani. Lakini kuna kitu huwa wasomi hapo. Verses 15 inatuambia habari njema zinahusu nini? Sikieni.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
Yesu anazungumzia kizazi cha mwisho. Tutakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Kwa hivyo ujumbe wa mwisho tuutafute kwanza kwa kitabu cha Na ndio naona Wakristo leo tumepatiwa Biblia nusu, inaanzia Matthew na haina Danieli.
Danieli.
Unadhania shetani ni rika yetu, ndiye alisumbua Musa jangwani. Alafu unaona leo anasema mateke, mateke, shetani anapigwa, utampiga na kiatu, na alisumbua Musa jangwani. Katia hawa. Mateke, mateke, mateke. Nye. Kizazi cha leo ndio kinataka kumpiga shetani mateke.
Mateke.
Yesu hakumshinda hivyo. Yesu alimwambia Imeandikwa, alimshinda na maandiko.
imeandikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ndio tunaimba shetani akija sote tuko Na hakuna mtu ako na Biblia hapo ukiwaangalia.
tayari.
Shetani akija sote tuko Akija mbele yako
tayari. kanyaga shetani, kanyaga.
Utamkanyaga na pamsi, viatu ya KDF ama rabas ama sport shoe, chagua. Utamkanyaga na gani asikie uchungu? Ndio watu wameimbiwa kwenye nyimbo badala ya kusoma Biblia. Yesu akasema tukiona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Na Paulo anasemaje?
Danieli.
Wathesalonike wa pili 2:3. Uniambie kama hiyo ni Biblia yetu. Second Thessalonians chapter 2 verse 3.
Inasema
Tuko karibu kumaliza. Second Thessalonians chapter 2 verse 3.
Mtu awaye yote
Yesu anasema kupitia Paulo, mtu awaye yote
asiwadanganye kwa njia yoyote.
Tutaonyesha vile watu wamedanganyika duniani. Twende.
Maana haiji
Siku ya Bwana haiji
usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Lazima uasi uingie kwanza.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Atiyefichwe.
Akafunuliwa.
Atiyefichwe.
Akafunuliwa.
Nani?
Yule mtu wa kuasi.
Anaishi wapi?
Mwana wa uharibifu.
Ati mwana wa Kesho kuja nikuonyeshe vile ameharibu dunia hii.
uharibifu.
Na Yesu anasema chukizo la Paulo anasema mwana wa Anaishi wapi?
uharibifu. uharibifu. Yule mpingamizi.
Serikali ya mpiga Kristo amepigana na Mungu. Twende.
Ajinue nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu Akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
au hata huko Vatikani. Twende. Baba Mutheru, Baba Mtakatifu, Mungu. Ndio hiyo. Hata akikuja Kenya, si unaona kila mtu anaenda kuinama. Mungu duniani. Sasa hiyo system ndiyo hiyo. Nimekufunulia sehemu ya kwanza. Na mimi nataka nikuonye mapema, kama unapenda ukweli, wewe kuja kwa mkutano kama unapenda. Maana mkutano huu sisi tutazungumzia ukweli vile ulivyo katika maandiko. Wangapi wanapenda ukweli? Hebu nione. Bwana abariki sana. Tutazungumzia ukweli peke yake. Kama unataka uongo, wewe unaweza enda kwa ile mkutano mwingine yuko pale watu wanacheza cheza juu. Alafu unaona mhubiri anatoa fungu moja. Luka 4:30 anatoa fungu moja. Sikia, iko pale hata saa hii. Unaweza enda hapo tu.
Luka 4:30.
Wanatoa fungu moja. Hebu sikieni niwapatie mfano. Hata mimi nilikuwa zamani ninapenda hiyo mikutano. Watoto wanashonewa uniform, wanaanza kuruka ruka. Halafu unaona watu wanaanza kujaa. Wakisha ruka, mhubiri anatoa fungu andiko moja. Soma hiyo.
Lakini yeye alipita katikati yao, akaenda zake.
Yesu alafu Close the Bible. Yesu alipitia katikati yao na hawakumuona.
Jioni ya leo ninakwambia, ulikuwa unaenda miguu, utapitia katikati ya shida zako, utapitia katikati ya shida zako mpendwa. Mungu amenieleza, ulikuwa unaenda na pikipiki, utaanza kuenda na gari, sema amen.
Amen.
Utapitia katikati ya shida zako. Ulikuwa unaanza kwenda, alafu unaona watu wanapiga makofi, unasema nini? Ametoa fungu moja akasema funika Biblia, anaanza kutumia akili yake.
Akili yake.
Ukitoka mahubiri kama hiyo, everybody has a choice. Unaweza tembea ufike kwa mkutano kama hiyo, sikia. Ukitaka ujumbe wa malaika watatu, sikia. Mungu atakuuliza siku ya mwisho. 5:30 Yeremia. Mimi nafanya winding up.
5:30.
Na kesho tuko kuanzia saa 8:30 hapa. Waislamu kwanza wanaingia, alafu tunaingia Bible study, mwisho tunaingia hapa. Hii lazima ieleweke. Na nikuonyeshe Illuminati ilitoka wapi. Tuko hapa wiki mbili. Nikuonyeshe 666 maana yake nini? Maana watu wanafanya guesswork. Na nikuonyeshe dini zilizoko duniani zinaenda wapi saa hii. Maana hata sasa hivi tunahubiri, kila mtu anafikiria kuanzisha kanisa yake. Na kama ni kuanzisha kanisa, tungekuwa tumeanzisha, si ndio?
Kabisa.
Si tungekuwa tumeanzisha yetu? Kila mtu anafikiria kuanzisha kanisa kwa sababu anataka kutajirika. Hiyo sio mpango wa Mungu. Mpango nikuulize. Ukiangalia mwaka wa 80s na ukiangalia 2020, ni kipindi gani kiko na makanisa mengi kuliko ingine? Si ni sahihi? Ni kipindi gani iko na wahubiri wengi kuliko kingine? Si ni sahihi? Ni kipindi gani iko na dhambi nyingi kuliko ingine? Si ni hii? Shida iko wapi? Ukweli umefichwa, watu wamefichiwa ukweli. Rudia nyumba yangu uokoke, alafu unaenda kuvuta sigara, bado unavaa kamini skirt. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na mini skirt. Hey, angalia hawa. Umevaa kamini skirt inakaa kama hii koti ya mhubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uliokokea shimo gani? Mwalimu, soma andiko.
Inasema 5:30 Yeremia.
Tupe taarifa. Yeremia, jambo la ajabu limefanyeje?
Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Hata Kitengela iko. Twende.
Manabii wanatabiri uongo.
Utaendesha muso, utaendesha gari kubwa. Sasa niwaulize hapa, kila mtu akibarikiwa aendeshe gari, parking ya Kajo itakuwa wapi? Wewe ni nini bwana? Tutapaki wapi gari? Kila mtu akiwa na gari tutapaki wapi? Si unaona ni shida? Mungu hawezi kuruhusu. Yesu alisema maskini watakuwa na sisi mpaka mwisho. Hiyo ni andiko iliyokauka ndani ya Biblia. Ndio naona Wakristo wengi wanaenda kesha kuomba usiku. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu hajapanga ukuwe tajiri, lakini anasema hautalala njaa. Hiyo ni Zaburi 30 aya yake ni ya 18.
Amen.
Nenda usome. Daudi anasema usinipe utajiri mwingi na usinipe umaskini, niweke hapo katikati nisije nikakusahau. Mungu anajua hapa kuna mtu atashika milioni 1 apotee. Atakupatiaga 20,000 uko hapo na uwezi kulala njaa. Huyo ni Mungu. Anajua moyo wako. Wahubiri wa sasa kila mtu akuwe tajiri. Uongo, maheni. Kuja uniulize, nitakupatia andiko. Mungu alitujalia na mtumishi, tumesoma maandiko, Biblia tumehifadhi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tena ukitaka tutapike hapa mafungu 10,000 tutatapika hapa bila kuangalia. Mimi nitakupatia, maana Mungu alitupatia. Na kesho ninakuletea kijana yangu ana miaka 6 hapa. Kuja saa 8 nikupatie yeye akutapikia maandiko hapa. Kesho saa 9 yeye ndiye ataanza kuhubiri. Tutabeba wao wakuje kuhubiri kesho. Mwalimu, mimi naona ninaingia kwa mada ambazo si za leo.
Naam.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tusalimianeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Moyo wangu unakuwa na uchungu ninapoona watu wanachezewa katika mambo ya kiroho. Mimi huwa ninaudhika. Yaani Mungu atupatie miaka ya kuishi na kuweka mitambo kuhubiri ujumbe wa kweli. Wapendwa, Mungu anakuthamini na Mungu anataka uelewe kweli uokolewe. Mimi nasoma fungu la mwisho. Mungu anataka tuokolewe. Wapendwa, Mungu anataka tuokolewe na tusiingie kwa uongo wa shetani. Wakorintho wa pili 2 aya yake ni ya 11. Sababu ambayo Mungu aliandika kitabu cha Ufunuo ambayo watu hawasomi saa hii, wahubiri wanachagua Zaburi mahali atatoa mafungu ya sadaka huko Zaburi. Ingia kwenye kitasa chako, hakikisha wallet haina pesa, inua mkono juu, bakisha fare peke yake. Sema amen. Unaona wanaume wanakaribia ati wapatiwe upako, wanainua mawallet hivi, wameacha fare peke yake.
Soma hilo andiko.
Inasema, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Inasemaje? Shetani kwa nini hata tushinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Mungu ametuletea Yesu mkombozi na amemsimamisha kama njia, kweli na uzima. Unaweza mkubali Yesu kama njia, umemkataa kama ukweli. Umekataa ubatizo wa kweli, hawa ndio walianza kubatiza watoto hawa. Umekataa Yesu kama ukweli, hawa ndio walianza kuleta ibada za wafu hawa. Umemkataa Yesu kama kweli, na kesho nitakwambia mengine, maana Biblia inasema ni mwana wa uharibifu. Mimi singependa kupotea pamoja na familia yangu, na singependa watu wapotee hapa. Tafuta Biblia. Tuko hapa wiki mbili, hii ni wiki ya kwanza, na Mungu akisaidia tutaenda hata mwezi mzima bila kurudia hapa. Tutahubiri mwezi mzima hapa bila kurudia andiko hapa. Tutahubiri mwezi mzima hapa mpaka kieleweke. Wangapi wanataka tuhubiri mwezi mzima? Barikiwa sana. Ninaona muda umeenda mwalimu wangu. Nataka nitoe mwito alafu tuweze kuomba. Na mwito ambao ninautoa ndio mama, sikia, mimi sijamaliza, nimefanya part A1, part A1. Kesho tukikuja tunaingia part B, part A2 kwanza. Kwa nini? Ufunuo 17:5. Kwa nini? Alafu niombe. Ufunuo 17:5. Kwa nini tunasema kuna parts? Hii haiwezi kuisha na usiku mmoja. Hii tunahubiringi masaa 4 kule Maua, Meru kule. Na sehemu za Kisii na sehemu za Ujaluoni, hata kule Kariobangi, Huruma, Nairobi. Hii tumehubiri masaa 4. Unaanzia saa 12 mpaka saa 3:30 usiku. Mwalimu, soma hiyo Ufunuo 17 aya yake ni ya 5. Andiko la mwisho. Jameni, usiende kabla hatujaomba. Huu si mkutano wa BBI na siasa. Ndio watu wanaendanga vile wanataka. Nataka tuombe ndio uende na mibaraka ya Mungu. Bwana asifiwe. Unajua mkutano wa siasa watu kila mtu anaenda vile anataka. Huu ni mkutano malaika wa Mungu amehudhuria. Bwana asifiwe. Soma hiyo 17:5 Ufunuo.
Na katika kipaji cha uso wake
Kesho ukikuja ujiandae. Yohana anasema na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
gani? Nani? na Kesho tunakuja kuangalia huyu ni mama. Hey, the mother ndio huyo. Alafu kesho nitakupatia historia ambayo hujawahi kusikia, inaitwa The History of Protestant Reformation, kuanzia Martin Luther. Na ukiwa na Biblia enda usome Ufunuo sura yake ni ya 2, Ufunuo sura yake ni ya 3, Revelation chapter 2 and chapter 3. Enda usome historia ya makanisa 7 kuanzia Ephesus, Smyrna, Pergamos, Sardis, Thyatira, alafu Sardis, Philadelphia, Laodikia. Enda usome historia hiyo. Soma tu. Maana kesho utaingia pale nikuonyeshe kesho. Wapendwa, nataka niweze kuomba. Tunaweza kuhubiri mpaka jogoo wa wiki tukiwa hapa. Lakini kuna jamaa ametupatia stima pale, hatungependa kumkawisha sana. Ninaona anataka kufunga na tuliazima stima hapo. Kwa hivyo ni vizuri, na ninaona ni mama, ni vizuri tumalize kwa wakati ili kesho watupatie stima. Mnaonaje? Bwana asifiwe. Si iko sawa hivyo? Haya, karibieni hapa tuombe. Kanjo hawako, karibieni. Okai haha tohoe. Okai, kujeni. Songa tu kama umesikia ujumbe, songea hapa. Mimi nataka kutoa ombi. Songea, usiogope, usiogope. Ukitaka kuona nyumbani tuko na DVDs, pia tuko na kanda imerekodi ujumbe huu kwa undani. Hata ujumbe huu tuko nazo, mtumishi yako nazo, ujumbe tumerekodi. Unaweza kuona nyumbani ama kupelekea wengine ambao. Wapendwa, usikubali kupotea katika ulimwengu huu. Usikubali kufuata matapeli. Na kesho ama kesho kutwa tutaonyesha video sababu uone watapeli vile wanafanya watu katika mambo ya kiroho. Watapeli. Na sio Kenya tu. Watapeli wa kiroho, maana wamekuwa wengi. Usikubali kuchezewa na shetani. Mungu ametupatia Biblia. The Bible and the Bible is to be our standard of faith and doctrine. The Bible is our surety. Biblia ndiyo kinga yetu. Mungu ametupatia. Wale watakaoisoma Biblia na kuielewa na kuelewa mpango wa Mungu hawatataabika na hawawezi kudanganyika na shetani. Wale watasoma Biblia, wale watafanya Biblia kuwa kinga yao na kumwomba Mungu tufunulie siri za ufalme wa mbinguni, hasa kipindi cha mwisho, kipindi cha lala salama. Mungu atasikia maombi yao, haijalishi wanatoka wapi na haijalishi wamewahi kuenda kanisa ama hawajawahi. Sisi tuliokotwa njiani, tumezaliwa kule Kiamaiko, kule Huruma, na tembea tembea mtaa, Miaka yote nimekuja kuanza kusoma Biblia mwaka wa 2005. 2005, nikiwa na miaka 21 ndio tumeanza kuhubiri ujumbe huu. 21 years. Zaidi ya miaka 15 bado tunahubiri ujumbe huu. 21 years nilianza kuhubiri na huyo mtumishi mwingine tukiwa vijana wadogo kama hao. Ujumbe wa kwanza mimi nilihubiri 2006, ujumbe huu. Wiki mbili, tena sio siku moja. Mungu akasema nyinyi ni wahubiri. Kwa hivyo hapa ninaona vijana wengi ambao Mungu anaweza kukuneemesha. Pengine hujawahi kujua talanta yako iko wapi. Unaenda kwa mipira, wengine wananyoa hapa, wanaacha manywele kama jogoo ya grade. Hati hiyo ni talanta yangu. Hey, talanta yako iko kwa mambo ya Mungu, sio kwa mambo ya shetani. Ninakwambia ukweli kijana, usiangalie mambo ya dunia. Shetani ni mkatili, mkora. Anataka usijue kipawa chako cha kumtumikia Mungu kiko wapi. Unanielewa eh? Kwa hiyo amini Yesu, kubali ya kwamba Yesu alijitoa kwa ajili yako. Jambo la pili, kama hujawahi kubatizwa ndani ya maji mengi, kubali Mungu akuongoze katika ibada na mafundisho ya kweli. Usikubali kubatizwa kama hujafundishwa. Usikubali mtu anakuita ati kuja kwa Yesu, okoka. Kuokoka ni kufanya nini? Si akufundishe. Si kwanza kufundishe. Ndio unaona watu wengi aliombewa akaokoka, kesho unamkuta anavuta sigara. Kwa nini? Hakufundishwa, hakuelewa hiyo ni kusema nini. Aliona watu wengine wakienda na yeye akajitokea. Lakini mpango wa Mungu, Yesu alisema katika Mathayo 28:19, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoagiza, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hata miisho ya dahari. Bwana Yesu asifiwe. Kila uso inamishwe, kila jicho lifungwe. Mungu amekuleta katika mkutano huu. Nimesema ufunge macho, nataka nitoe ombi la mwisho. Ndani ya moyo wako unajua jinsi ulivyo. Mungu amekuhifadhi, amekupatia maisha ya bure. Na Mungu amekuweka katika mkutano huu ili uweze kuamini kweli. Na Mungu anataka ujitoe maisha yako kwake. Kwanza wewe mwambie achukue usukani ndani ya maisha yako, mpatie maisha yako. Ambia Mungu jambo moja, mimi ninaomba, naomba kwa sauti. Mwambie ndani ya moyo wako kuhusiana na ujumbe ambao unausikia. Na mimi nitaomba kwa sauti, lakini wewe ninataka uombe kimoyomoyo. Mimi nitaomba Mungu akuhifadhi, akulinde na familia yako, akusamee makosa na dhambi, akupatie uwezo wa kuelewa ujumbe huu. Hiyo ndiyo maombi nitaomba, na akupatie nguvu ili tukutanike kesho. Lakini wewe omba kimoyomoyo, ambia Mungu akusaidie usipotee. Ambia Mungu akusamee dhambi na makosa. Mwambie Mungu akupatie malaika zake wakulinde hata tunapowachana, maana shetani anawajua watu wote waliokusanyika hapa na anajua wako na mpango wa kuhama kambi yake. Kwa hivyo uombe sana ndugu yangu. Ninapokuambia hivyo ninajua vile ninavyosema. Inamisha kichwa, omba kimoyomoyo, ambia Mungu akusaidie. Mimi naomba kwa sauti. Baba na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Asante, umetupenda upendo wa upeo. Bwana, umetujalia neema ya kujua siri za ufalme wa mbinguni, kipindi cha mwisho historia ya dunia inapofungwa. Tena inafungwa wengi wasijue. Ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Walikuwa wakikunywa, wakioa, wakiolewa, wakipanda, wakijenga, wakifanya biashara zao. Hata siku Nuhu alipoingia katika safina, kukanyesha gharika na mvua kutoka mbinguni ikawaangamiza wote. Lakini Bwana, tunakushukuru umetupatia ujumbe wa malaika watatu. Leo umetufundisha kuhusu Babeli. Tumesoma katika eneo hili sehemu ya kwanza, mfalme. Wamesikiliza watoto wako, wamesimama hapa, wamejikusanyisha pamoja nasi. Bwana, ukumbuke kila mmoja katika ufalme wako, kusiwe na yeyote atakayepotea. Saidia watoto wako wakate kauli njema na kufanya maamuzi yatakayowezesha kuufikiria ufalme wa mbinguni. Shetani asije akapata kuwashinda. Tunakemea pepo za giza na nguvu za mfalme wa anga hili. Shetani aweze kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu wapatie ushindi ndani ya maisha yao pamoja na familia zao. Wahifadhi mfalme, wapatie nguvu ya kukutazama mfalme katika neno lako. Ukiwasamehe makosa na dhambi zao, ukiwaosha katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, damu iliyomwagika kwa ajili yetu. Hebu malaika watakatifu walinde kila mmoja, maana tunajua shetani ametangaza vita dhidi yao. Hebu tulinde hadi kesho panapo majaliwa, tukutanishe katika viwanja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata dada aliyetupatia stima, Bwana ukamkumbuke na jamii yake. Hebu bariki kila mmoja aliyesikiliza tokea mbali. Mapenzi yako yatendeke katika kila jambo na ndani ya maisha kila mmoja wetu hadi kesho panapo majaliwa, na ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini. Amina. Bwana abariki sana.
Msamaria.
Imekuwaje waniomba maji?
Hatuchangamani na nyinyi Wayahudi.
Tangia enzi za mababu zetu.
Nasema wewe Myahudi nami Msamaria.
Imekuwaje waniomba maji?
Oh, hatuchangamani na nyinyi Wayahudi.